Gemu la Singeli sasa hivi ukilitazama lipo vipi Manifongo?
Na game la Singeli lipo vizuri na linaenda kwa kasi zaidi, kwa sababu sasa hivi wasanii wa Singeli tunapiga show za nje. Kama mimi mwenyewe hapa mwezi tarehe 20 nitakuwa natoka, nitakuwa na show Paris Ufaransa, nitakuwa na show Toronto, umeona, nitakuwa na show kama 5 hivi nje ya nchi. Kwa hiyo mziki wa Singeli umekuwa mkubwa sana sasa hivi na umeshaenda ki-international, na ndio maana tunaita Singeli to the world.
E bana, hii michongo kwa wasanii wa Singeli watu tunaipata wapi? Kwa sababu sasa hivi ukipita kupitia mitandao ya kijamii tunamwona Sholo Mwamba yupo China na wewe umetusanua kwamba una safari ya kuelekea Paris. Hii michongo mwanangu tunaipata wapi?
Na michongo kwamba ni mziki wa Singeli umekuwa mkubwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo wengi sana wanaangalia mziki wa Singeli, soko lake, kwamba wanatamani kufanya kazi na wasanii wa Singeli, na wanaangalia ni nani wanaangalia marejendari wa Singeli, na ndio maana tunapata hii opportunity ya kutoka kwenda kupiga show nchi za nje.
Okay, sawa mwanangu. So moja ya jambo kubwa ambalo linazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz kukufollow kupitia ukurasa wako wa Instagram. Mwanangu, kwa mara ya kwanza unamuona Chibu Simba amekufollow, ilikuwaje hapa?
Ni kitu kikubwa kwa upande wangu, ya ni heshima kubwa kumuona Diamond kanifollow. Kwa hiyo na yani kwa kipindi chote nilichokuwa nimekaa kimya, alafu nilipokuja kuachia kazi ananifollow, ni kwamba ni shabiki wangu mkubwa, kwamba anafuatilia kazi zangu, na ndio maana akaamua kunifollow kuangalia Manifongo anafanya kitu gani. Kwa hiyo kwangu na muappreciate na namheshimu brother, kwa sababu ni mmoja wa fansi wangu na ndio maana kanifollow. Kama singekuwa fansi wangu asingenifollow. Kuna wasanii kibao wa bongo wakubwa lakini hawajanifollow. Yeye kanifollow, kwangu ni heshima kubwa sana.
Okay, sasa ulihisi ni kwa nini mshikaji ameamua kukufollow kupitia ukurasa wako Instagram? Kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kwa Diamond kumfollow mtu.
Kwa Diamond kunifollow kwa mimi nimeona ni kitu kikubwa, na kwa upande mwingine mimi nahisi ni kwa kuangalia tu Manifongo ana comeback vipi katika mziki wake, yani anarudi vipi, anafanya kazi vipi, na kama singekuwa ni mtu anayefuatilia kazi zangu, ndio maana asingenifollow. Na ananipenda, ndio maana akaamua kunifollow.
Okay, sawa, kuna ambao wanazungumza kwamba maybe inaweza ikawa mikakati ya kazi kati ya Manifongo na Diamond Platnumz. Kwa hili lipo vipi hapa?
Mna bwana, sina kazi niloimba na Diamond. Ni follow tu. Lakini kama kutakuwa kuna kazi tutajulisha, na hakuna kitu cha kusema kwamba inakuwa ni siri kama mimi nimeimba na Diamond, hapana. Ila kama ikifikia hatua tutajulisha tu Watanzania na watajua, kwa sababu hakuna kinachojificha. Kama kazi ni kazi tu, lazima itakuwepo.
Okay, sawa, kuna moja ya interview ambao walifanya na moja ya kituo cha online ambacho kinafanya poa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini ile interview alipost kupitia kurasa zao za Instagram. Lakini kuna comment ambayo jamaa anakwenda kwa jina la Musa Kitale alikuja kucomment kupitia ile account. So ile posti unazungumziaje ile comment, kwa sababu ni comment fulani hivi ambayo ina disrespect kwa upande wako?
Ya, kwa mimi sijataka kumjibu chochote, kwa sababu nimemuumba angenipata yeye moja kwa moja. Sasa maana mwisho wa siku kama alikuwa ananiweza, na mimi kama basi umecomment, na mimi ngoja ni comment ili tuonyeshane tu, kama maona nitukane mimi na kujibu kwa kukutukana, tu comment tu.
Sasa ule ulikuwa ni utani ama jamaa alizamiria kuweka comment kama ile pale?
Ile sio kwamba mimi na mazingira kusema kwamba nilipomjibu katika comment yangu tukasema labda utani, hapana. Kwa sababu mimi namheshimu yeye kama brother na yeye mwenyewe ananiheshimu mimi kama mdogo wake, lakini kisa nimemsifia Diamond ndo kaja ka comment vile nikamwaka yani kanidharau yani hadi ya kuandika vile. Kwa mwisho wa siku alikuwa anataka kama kutengeneza rifu na mimi nikaona kwa sababu unataka ngoja twende. Kama kulikuwa na vitu vya kuweza kunisia, angenisia, angenijia DM moja kwa moja katika Instagram yangu, bwana Manifongo hivi na hivi unafanya hivi bwana, unamsifia vipi Diamond hivyo mazingira. Lakini yeye kama kuja kucomment pale, yani afu kaja kanitukana moja kwa moja, afu yeye namheshimu.
Kwa hiyo kumbe sababu ya Musa Kitale kukutukana kupitia uwanja comment ni kwa sababu yeye alikuwa anamsifia Diamond Platnumz, si ndio?
Hicho ndo kitu ambacho kilichomuuzi yeye. Sasa kama na mabifu na Diamond wao wenyewe. Sasa mimi ningeuliza kwa nini mimi aliponiuliza nimkandie au sio bwana?
Sio kitu poa mwanangu.
Mwanangu, ndio hivyo vitu vinavyokwenda. Siku zote huwezi ukamwambia mtu kwa mabaya. Utapoambiwa bwana mzungumzie bwana si nani si nani, lazima utamzungumzia mambo mema aliyofanya, lakini utamzungumzia kwa wakati uliopo, utamsifia kwa vitu kwa upande wake. Kwa hata yeye Kitale ningeulizwa ningemsifia kwa vitu vilivyokuwepo kwa upande wake. Kwa nilipomsifia Diamond, yeye akaja akanikomentia pale pale katika ile account yani. Hapo anasema kabisa yani ukiangalia unaona kabisa huyu kuweza kuandika comment kwa zile. Na mimi ndio maana nikamjibu.
E bana, asante sana Miaka Kobe, asante sana kwa muda wako mwanangu.
Na mimi nashukuru baba, tuseme miaka ya Kobe.
Lakini ngoja tumalizie kwenye ile ngoma bana, nimesikia umesikia Juma Lokole ikapakuliwa, lakini ukamalizia msosi. Ili kuwaje mwanangu, mapokezi kwanza kwa wale wataja humu ndani?
Na Dr. Kumbuka kapakuliwa ubwabwa kwa mama ntilie.
Ule uko bwabwa kumbe.
Ni ubwabwa vizuri, Juma Lokole kapakuliwa ubwabwa kwa mama ntilie. Ndio kapakuliwa nini?
Sasa mimi hapo sikutaka kuendelea. Bosi kaka pakula akasema mama ili balaa ili. Kumbe tunamalizia ubwabwa kwa mantilie. E bana, asante sana Manifongo, mimi naitwa Bizman hapa.